Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Na leo nataka nikuchambulie sifa tano za mwanamke ambazo ukimsifia basi unampata kirahisi sana mtoto wa kike bila kipingamizi chochote kile, na atakuwa kwako na utammiliki. Lakini kabla sijakuchambulia sifa hizo tano, mpenzi msikilizaji, kwanza ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili pindi tunapotupia vitu vyetu uende kuvipata kwa haraka, na unapobonyeza ile alama nyekundu unakuwa wa kwanza kupata vitu vyetu jinsi tunavyotupia kwa mara kwa mara, unakuwa unavipata na unakuwa ni wa kwanza kupata chaneli zetu. Mpenzi msikilizaji, sifa tano za mwanamke ambazo utakazomsifia ili umpate kwa haraka. Mwanamke anapenda sana kusifiwa, hivyo unamwangalia muonekano wake kwanza alivyo, ili umpate kirahisi mwanamke. Mwangalie muonekano wake jinsi alivyo na umbile lake, basi anza sasa kumsifia katika vile vitu ambavyo umeviona katika mwili wake. Aidha, unaweza ukamwambia macho yako ni mazuri sana mtoto mrembo, yani unapoyafumba na kuyafumbua basi unanichanganya sana, ni mfano wa dim light au kama vile indicator ya bajaji jinsi inavyopiga yanavyofumba na kuyafumbua macho yako. Au mpenzi msikilizaji, kingine unaweza ukamwambia yani nikikuangalia jinsi unavyotembea huku nyuma makalio kama vile unaniita, yani matako yako yanavyopishana mpaka utafikiri inaniambia njoo kwangu, njoo kwangu. Basi mpenzi msikilizaji, hivyo ndio vitu ambavyo napenda kusifiwa. Hiyo ni sifa ya pili, na sifa ya tatu, mpenzi msikilizaji, ni jinsi ya kumwambia anapokuwa anavyotembea, yani mapigo yake ya miguu jinsi anavyopishana. Unaweza kumwambia mtoto unavyotembea, yani utafikiri unakuja kwangu, ninavyokuangalia unavyotembea utafikiri unaniita, eti hivi jinsi gani ulivyoumbwa, wenyewe unatembea utafikiri kama twiga. Basi hiyo ni sifa mojawapo ambaye mwanamke anapenda sana kusifiwa. Na kingine, mwili wake jinsi ulivyo, unaweza kumwambia da, mtoto ni modo, yani mwembamba kama role model. Unaweza kumwambia yani jinsi gani ulivyopendeza mpaka hadi nachanganyikiwa. Na kingine mwanamke anapenda sana kusifiwa tabia, hata kama ana tabia ambayo ukimsifia na tabia nzuri anapenda sana mtoto.